Mbona kama kuna ukaribu fulani hivi ambao mimi siamini Tamari. Yaani shoga yangu siamini hata.
Kuwa na ukaribu wa mtu mbona ni jambo la kawaida. Alafu kingine, Kaulawa huwaga hapendi kumkera mtu. Yeye ni mtu ambaye anapenda amani siku zote. Yeye anapenda furaha pamoja na upendo, na ndio maana muda mwingi anajitahidi kuwa karibu na wale mabinti.
Inawezekana ndio, lakini nisikudanganye shoga yangu, yaani nafsi yangu, moyo wangu, vyote havina amani. Yaani amani ya kusema kwamba niamini pale Kaulawa hakuna mtu anayetembea naye. Yaani sijui kwa nini ila hapana.
We Suzi,
Hivyo mbona mnafiki sana eh? Leo unakuja na hili, kesho mara umemkuta na mwanamke, mara leo ananipenda. Hivi mbona utulii?
mimi tena nimekuwa mnafiki?
Hebu subiri, cha ukweli kipi? Ulomfumania anaonipenda au ulomkuta mwanamke mwingine?
Anakupenda katika vitu vyote, mimi kitu hiki
Kipi?
anakupenda sana.
Nishachoka maneno yako. Nipishe mie. Nakuja kwenu baadaye.
Shangazi,
Oh.
mimi nimechoka bana, nataka kuondoka.
Nisubiri kwanza hapo nakuja sasa hivi.
Najivuta nafika umezeeka kati sasa bado hujazeeka.
Sasa tunalingana mwanangu.
Ah, nagiza.
Haya, nilikuwa nataka nikwambieje, naenda kumwambia Mama Vilo kwamba mimi leo sitatokea kwenye kikoba. Tangu asubuhi najisikia vibaya, sijielewi kabisa.
Sawa, nitamwambia. Lakini pia nitachelewa kurudi kidogo shangazi. Nataka nipitie kwa rafiki yangu ile Tamari, kwa vile nataka nikaongee naye. Kwa hiyo nikirudi si utanisaidia saidia kupika.
Mimi mikeka yangu utasuka saa ngapi?
Shangazi, kwa leo tu basi nikute hata unamenya hata viazi nitakuja kupika mwenyewe futari.
Unavyosema kwa leo tu, jana ulipika wewe? Juzi ulipika wewe?
Basi sawa, nitajitahidi niwahi. Mimi naenda.
Mtoto mvivu huyu. Sio kamlisi nani? Mimi mwenyewe na unene wangu huu ni mnene. Lakini nafanya shughuli zote za hapa, naamka nafagia, nafanya kila kitu, naenda shamba, narudi na kuni hapa, lakini so huyu sio kafuata kwa mama yake.
Yangu naomba nikuulize kitu. Maana katika mashoga zangu wote hapa kijijini na waamini wewe ndio namba moja. Najua huwezi kunidanganya wala kunificha. Hivi kati ya Salma na Amina, nani anatembea na Kaulawa?
Suzi shoga yangu, kati ya Salma na Amina hakuna hata mmoja anayotembea na Kaulawa, ila isipokuwa wale mabinti wanajipendekeza sana kwa Kaulawa, lakini Kaulawa hana hata habari nao, hana mpango nao kabisa. Yani
Nani Tamari, ni kweli? Maana ujue kama hakuna anayetembea naye, mbona kama kuna ukaribu fulani hivi ambao mimi siamini Tamari. Yaani shoga yangu siamini hata.
kuwa na ukaribu wa mtu mbona ni jambo la kawaida. Alafu kingine, Kaulawa huwaga hapendi kumkera mtu. Yeye ni mtu ambaye anapenda amani siku zote. Yeye anapenda furaha pamoja na upendo, na ndio maana muda mwingi anajitahidi kuwa karibu na wale mabinti.
Inawezekana ndio, lakini nisikudanganye shoga yangu, yaani nafsi yangu, moyo wangu, vyote havina amani. Yaani amani ya kusema kwamba niamini pale Kaulawa hakuna mtu anayetembea naye. Yaani sijui kwa nini ila hapana.
We Suzi,